Kuanzia taifa mpaka tunafika kwenye hospitali za wilaya, ICU na emergency zimejengwa majengo yenye thamani ya bilioni 24.8, lakini zimenunuliwa vifaa vyenye thamani ya bilioni 61. Maana yake nini? Hivi vifaa vyote vinaenda kuokoa kina mama na watoto. Lakini ukija kwenye hospitali zetu za wilaya, vituo vya afya na zahanati, kwenye ujenzi peke yake kwa mwaka huu mmoja zimewekezwa bilioni 70. Kwenye vifaa tiba rais wetu amewekeza bilioni 108. Maana yake ni nini? Kazi hii ambayo leo mmeona tukiizungumzia bilioni 11, ukijumlisha mabilioni kwa mwaka mmoja ambaye rais amewekeza kwa kutumia fedha za ndani ni mara elfu zaidi ya fedha hizi. Maana yake ni nini? Rais wetu anatutafutia kutoka nje kwa wadau mbalimbali, lakini kutokana na mapato ya ndani kazi kubwa inafanyika kwenye eneo hili la afya. Kikubwa ambacho tunawaambia watumishi wetu, tunawaambia watumishi wote wa afya, na umewaona maraimuo pale, rais wetu ameshafanya sehemu yake. Kama ni swala la kujenga miundombinu, amejenga miundombinu. Kama ni swala la kununua vifaa tiba, amenunua vifaa tiba. Tunatambua kuna maeneo ambayo mwaka huu yanaenda kujaziwa, kwa sababu hata leo mwaka huu rais wetu ametoa fedha za kununua ambulance 200 728. Maana yake ni nini? Tuna wilaya ngapi? Maana yake kuna wilaya zinakwenda kupata ambulance mbili mbili. Maana yake ukipata ambulance kwenye wilaya, hata vifo vya kina mama vinaenda kupungua, kwa sababu ni rahisi kumuokoa mama kumchukua sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa rais wetu amefanya kazi hiyo. Kazi yake aliyoisema, nendeni sasa mkaboreshe huduma. Sasa ni kazi ya wanawaagiza waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya wasimamie ubora wa huduma kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye zahanati zetu, kwenye hospitali zetu za wilaya, kwenye hospitali zetu za mikoa. Tutashangaa tunakuja kwenye eneo lako la wilaya yako, wewe ni mganga mkuu wa mkoa, tunakuta kwenye wilaya yako kuna tatizo, wewe unashangaa pamoja na sisi. Tunachotaka tukija, umeshaona toka jana na tukukute umeliona tatizo na umeshaainisha na umeshachukua hatua, na kama hatua haijachukuliwa ni zile ambazo ziko nje ya uwezo wako wa kuchukua.
Naitwa Dr. Pasco Mdoe, ni mkurugenzi wa hospitali ya Kilutheri Haydom, na hospitali ya Kilutheri Haydom inatekeleza mradi wa kitita cha uzazi salama ambao tunaita Safer Birth Bundle of Care, na mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia kitengo cha Global Financing Facility, na jumla ya gharama zote za mradi ni bilioni 11, na mradi huu ni mradi wa miaka mitatu. Na Tanzania tuna changamoto ya vizazi vya kina mama wakati wa kujifungua, lakini na watoto pia. Na hivyo Tanzania imejipanga katika kupunguza vifo hivi vya kina mama wakati wa kujifungua, lakini pia za vifo vya watoto wachanga. Kwa kupitia mradi huu Tanzania, sisi Haydom tunashirikiana na serikali yetu, Wizara ya Afya, lakini pamoja na TAMISEMI na vyama vya kitaaluma, na lengo ni kupunguza vifo kwa zaidi ya asilimia 50 vya watoto wachanga na vifo vya watoto wanaozaliwa wafu kwa zaidi ya robo, kwa maana ya asilimia 25 katika yale maeneo ambayo tunatekeleza mradi. Na toka mradi umeanza tumefanikiwa kupunguza vifo kwenye vile vituo ambavyo mradi unatekelezwa kwa zaidi ya asilimia 50, kwa maana ya vifo vya watoto wachanga chini ya siku moja ndani ya masaa 24, lakini zaidi ya asilimia 25 ya watoto wanaozaliwa wafu pia wameokolewa. Lakini sana wakina mama ambao wanafariki kutokana na kutoka damu nyingi tumevipunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mradi huu unategemea kuisha mwaka huu, na kutokana na matokeo chanya ya namna hii yaliyoonekana, kuna uwezekano pia wa Benki ya Dunia kuongeza ufadhili, na hivyo tunategemea kupata zaidi ya bilioni 17 ambao tutaenda kutekeleza mradi huu kwenye vituo zaidi ya 140. Tukitekeleza mradi huu kwenye vituo zaidi ya 140, tunategemea kuona matokeo makubwa zaidi ya upungufu wa vifo vya wakina mama wakati wa kujifungua, lakini pia vifo vya watoto wachanga mara baada ya kuzaliwa, na vifo vya wale watoto wanaozaliwa wafu pia vitapungua kwa kiasi kikubwa. Serikali imekuwa mstari wa mbele kutusapoti. Kwanza, hospitali hii inaendeshwa kwa msaada wa serikali ya Tanzania kwa kiasi kikubwa, lakini na serikali ya Norway. Kwa hiyo zaidi ya kupata msaada kutoka serikalini, lakini tunapata miongozo kutoka serikalini, na serikali ndio ambayo inatusimamia katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza mradi ipasavyo.